When I listen to the people of Kenya, because I listen a lot, once a new government is sworn in, that housing levy will have to be abolished so that we restore the dignity of the payslip. The dignity of the payslip. Wakenya wamehangaishwa zaidi. Na nimeona mpaka yule mkubwa ya wafanyikazi amekuwa ameingia kwa hiyo praise and worship team. Watu nakazwa mambo ya NSSF, mambo ya haongei. Kazi yake ni praise and worship. Those are the things sisi ambaye tumeshindwa kufanya. So finally ndio nimalize, because I wanted to tell the president, usidanganye Wakenya. Useme ukweli, tulikosania corruption because wewe ndio unaeneza corruption na watu yako. Na it is impossible to make any progress in this country unless we sort out this country in terms of leadership. We'll sink lower and lower. Finally, niambie watu ya Western, because mi naona huyo jamaa amekwama hapo kwenu. Nyinyi mko na bahati that we are here to advise you. Alienda kwenu siku 6. Kwetu he was there 6 days out of 7 every week. Hakuna kanisa hajaingia. Hakuna barabara hajui kwa jina. Hakuna soko hajui kwa jina. And you would memorize, we were very impressed. Anataja barabara, Wakikuyu wanasema, "Hey, hey, hey, hey." Eh? This man conned a community, a community that has pride, a community that's hardworking, that is rich. Watu wamesoma. He conned all of us. Our bishops, our reverends, our pastors. Hata huyu Waititu. Na mimi Riggy G. He conned all of us. Alikuwa anakuja, "Oh, Mwathani Agocwo." Sasa amekuja kwenu, "Musangalire. Mwĩ malamu." That is the same script. Nyinyi mkikubali, mtalia vile watu ya mlima wanalia. All those, yeah? Hiyo yote ni utapeli. All those things he's promising, he will not do anything. He promised us atatumalizia barabara ya Mau Mau, kwisha. Nitajenga hii, nitajenga hii. So today he does not come to our place. The last time alikuja pale Embu in November, alijaribu kuenda uongo ya housing. Washirika wakaamka wakamwambia, "Hatutaki uongo hapa tena. Hiyo mambo ya uongo peleka huko Western." Akajaribu kuongea mambo ya SHA, akaambiwa, "Hatutaki uongo." Kwetu amejulikana na ndio humuoni huko. Na hata akija atakutana na watu. So nyinyi watu ya Mulembe, msituangushe. At least you have the benefit of free advice from victims of deception. Si ndio? Si mko na free advice? Yeah? Sasa yeye halali ati nimekaa pale Wamunyoro. Mimi nakaa tu chini ya miti. Yeye ako juu ya gari. The reason President Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia muachane na hii mtu. But he never gave us a reason. Na hapo alitukosea. Na kama angetuambia what I know today, hatungekuwa hapo. Also, the choice he was giving us was also not acceptable. So, pale nimekaa pale, I'm doing things differently from Uhuru Kenyatta. I'm informing the people who is William Ruto. That is why he is unhappy. Mimi nakaa pale, wana watu hawa, naeleza watu, naeleza, wanasema imetosha, wanatoka wanaenda. Eh? Nakaa pale na mapasta, nawaeleza, nawaeleza, wanachukua Biblia, wanatoka wanaenda. Pale nimefunga 100%. Hata kupata agents, hatapata agents ya kusimamia kura yake. So nyinyi viongozi wetu, tafadhali naomba pia Eugene Wamalwa and your team, endeni unite the Mulembe Nation. Don't agree to be divided. Mimi alitaka kugawanya mlima East and West, nikamkataza. Akajaribu kugawanya counties, nikamkataza. Don't allow it. Mulembe Nation, you have 5 million votes, nendeni muunganishe. Stephen Kalonzo Musyoka pale Lower Eastern, 4 million, nenda unganishe. Mimi pale sasa ilikuwa sita, nataka nisukume mpaka nane. Sasa Matiang'i waende wasukume pale 2 million. Sasa tukifikisha 15 tuketi. Si ndio? Si tutaketi? And we must not let the people of Kenya down. People are asking, wewe, wananiambia, wewe Rigathi, tenda tafuta marafiki. Kama huyu mtu ametuumiza namna hii first term, kwa bahati mbaya akirudi second term, tutakuwa tunavaa vinyasa. Sasa nyinyi tafuta marafiki, mtafute formula. Na hatutaki kujua ni nani. Mkuje mtuambie formula ni? So we shall be selfless as a team. We shall be selfless. And let us not approach this election with a predetermined mindset that lazima ikuwe ni mimi ama ni mimi. Wacha tuseme tuko na kibarua ya kung'oa hii jamaa. That is the first objective. Let us consolidate our votes, consolidate. Uzuri, payslip holders are 3 million. Na every payslip holder has a minimum influence of two people. Those are 9 million people who have a personal issue with William Ruto. Sasa, ongeza, ongeza Gen Z. Maneno imeisha, haijaisha? So, and I want to, as I sit down, I want to ask our Gen Zs, please, you are doing a very good job, our sons and daughters, on the social media, keeping this guy in check. Continue. But that is not enough. You must take IDs and register as voters. Because the final transformation of this country will happen on the ballot box, not on the smartphone. The smartphone will create the awareness and create the necessary mood and mobilize people. But the actual transformation of getting the right leadership will happen on the ballot. So we want to ask the Gen Zs and the millennials, please take IDs, register as voters, and continue what you are doing on the smartphone. Now you are doing a good job. Huyu jamaa halali. Even he was accusing me ati mimi ndio naongoza Gen Z. Nikamwambia, "President, that's a good wish. If I'm the leader of Gen Z, I'm a very strong leader in this country because it's a serious force." So leaders hawa niwapongeze. This journey is not for the cowards and the faint-hearted. This man is angry and therefore dangerous. I must tell you. Alituma watu Limuru, walitaka waniue. Mungu akanisaidia. Siku ingine ametuma askari anitupie tear gas huko Shamata. Siku ingine ametuma criminal gang kuumiza bibi yangu. What he must know is that some of us, and he knows us well, of course he is forgetting. When the fourth administration was against him and persecuting us, we stood with him and never feared. Sisi sio watu ya kuuziwa uoga, hata tukiuziwa hatuna pesa ya kununua. But I want to tell these leaders, you must be steadfast. You must be on the right side of history. And with these two great leaders and Matiang'i and the others who come on board, we'll work together. Na tutasaidiana. We'll continue consulting, tutatembeleana. Hivi karibuni, we are also going to unveil our movement, and it's a serious movement, and it's a national movement, but the home of the mountain. Just like every party has a certain home, it's a national party, but with a home. Watu ya mlima wamesema sisi tulienda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika kwa mto tukaambiwa tushuke. Sasa tunatafuta gari yetu ya kwenda harusi. Sasa kila iko magari hapa. Sasa tutakutana kwa harusi, Mercedes iko, Range Rover iko, magari imejaa wapi? Pale. This UDA, when I make my announcement in another few weeks, will be a shell. It will be a shell. There will be nothing. Ulifukuza sisi, tumetoka na watu wetu wote. There will be nobody, even people are impatient. If you know the pressure I am under to announce the vehicle, I am not sleeping. People are impatient and they don't want to see anything yellow. You know? So, sisi tutaunda gari yetu na itakuwa ni gari kubwa na ni ya Wakenya wote. Na tunataka tuungane pamoja na hao wengine tupange Kenya. And we mean well for this country. Na mtu asikuambie ati sisi ni wa kabila kwa sababu tunaunganisha nyumbani. You would be stupid To go to the national table before you organize your house. Lazima kila mtu apange nyumba ya, alafu ndio tuketi kwa meza ya Kenya, si ndio? So we must all organize our houses so that tutengeneze nyumba hii, tutengeneze hii, tutengeneze hii, tutengeneze hii. Yeye he is bitter kwa sababu hii yangu alikuwa anafikiria ni yake. Sasa amejua si yake. Sasa ako na machungu. Na there is nothing we can do, hatuwezi msaidia, pole. Wewe omba Mwenyezi Mungu, huyu mzee aende AU, kama he can leave you his base. I don't know whether loyalty is transferable. Whatever he can give you, you see what to do with it. Hii ya Western naona kama imeenda, Ukambani imeenda, ya Kisii imeenda. Sasa pale kwake tutapambana. Hata sisi tutakuwa hapo. Baba akienda, ile itabaki pale, tutang'ang'ania na wewe. Si tutang'ang'ania? Kwa sababu hata there are some guys who came to see me from Siaya. Wanasema, they came to my house. Wanasema, "Sikia, Riggy G, sisi our loyalty is not transferable. Sisi ni watu ya baba. Akishaenda AU, tuko free, tuko free. Na sisi vile tunaona yeye ni mtu ya kusema ukweli, tunaweza elewa." So even that Nyanza, baba akienda, will be there also. Because there are also people who want to join the rest of Kenya. So mimi nimefurahi sana and thank you very much, na tumeshukuru. DAP Kenya, continue consolidating and tell Governor Natembeya asiuziwe uoga, asiuziwe uoga, na hata akiuziwa asinunue. You know, they were saying that when they impeach me, ati I am finished. At 2 weeks, alidanganywa na vijana hapo hii ya town. Oh, hii mlima, they have no use for any leader who is not having a position. Tukitoa huyu, wanawachana naye, wanachukua yule mpya. Sasa kila siku wanaongea juu yangu. Na bado, bado, wacha tuweke gari, tuungane na hao viongozi. And then tutembee. Na mwaka hii ya 25 ndio ya kujipanga. 26 ni? Eh? Si ndio? Hii 25 tupangapange, tupangapange, tupangapange and we'll agree. So that we have enough members of parliament. We'll sit down so that we don't compete against each other. Kama hii Nairobi, we have 17 constituencies. Nilikuwa nafanya hesabu, naona between this team, we can take 15 out of 17. Hii gavana ya Nairobi tutachukua asubuhi mapema. Asubuhi mapema. Within this team here, we just sit down and do proper arithmetic. Nakuru, everywhere, Mombasa, we'll sit down so that we don't fight against each other. Tutapangana vizuri, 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 ndio tuone maisha itakaa namna gani. Otherwise, I want to say thank you very much. May God bless you.